Story nyingi sana Tanzania. Bana, ni trending za kibabe kutoka Manara TV. Mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Nipo na mboi hapa.
Oi, kama kawa.
Unyama ni mwingi sana.
Yes, I hope take it easy kutoka Manara TV. Trending za kibabe upande wa Tanzania ibane, leo tuna story kubwa tatu. Hehe. Oya.
Story za moto sana, story ni za moto sana.
Noma sana.
Bana.
Alikiba, Marioo. Kuna jambo gani?
Ya, bana, stories zimekuwa mingi mitandaoni, lakini pia hata ukiangalia katika maisha ya kawaida mambo ni mengi sana. Bwana, mtiti umekuwa mtiti kweli kweli, kwa sababu game sasa hivi inaenda kuwa ya moto.
Yes.
Kama tunavyojua, Alikiba ni mtu ambaye anafanya magoma yake, Marioo ni mtu ambaye anafanya vitu vyake. Sasa walionekana wakiwa studio by the way, lakini wameongea vitu vingi sana. Sasa unajua Bongo tunachukua kile ambacho kina make sense. Kuna kipande kidogo ambacho kinasambaa mitandaoni, wakionekana wakiwa wanazungumza. Na moja ya vitu ambavyo walikuwa wanazungumza ni kauli hii ambayo anasema kwamba kuna watu wanatoa nyimbo kwa ajili ya kukaa trendi, alafu watu wakakata hapo hapo.
Hey.
Sasa mwisho wa siku kinaporudi mitandaoni huku watu ndo wanadiscuss huyo ni nani na kwa nini anafanya hivyo? Je, hawa waliosema wamesema kwa misingi gani? Kitu gani kimewapelekea mpaka kusema hivyo? Tuanzie hapo. Unahisi ni kwa nini hii kauli iliwatoka wakati wamekutana wawili hao?
Mi nahisi katika kujitafuta of course. Unajua game la sasa hivi kama tunavyozungumza kila siku, hauwezi ukatoa ngoma au ukataka kuandaa project afu ukae kimya. Kwa hiyo kuna namna wanatafuta uchokozi, kuchokonoa huku na huku ili watu wazushe maneno haya, wawahusishe watu fulani, lakini sisi hatutaingia kwenye huo mtego. Ya, sisi ni media, hatutaingia kwenye huo mtego.
Mtego.
Lakini kama wanamuhusisha huyo mtu ambao watu wengi wanadhania, mimi sioni kama wakifanya kitu kizuri, kwa sababu wanaonesha kabisa kwamba hawawezi project yao ikaenda bila kuhusisha baadhi ya watu. Yani hawawezi kufanya vitu vyao kimya kimya. Umeona bana? Yeah.
Sasa yani unajua mpaka unazungumza kitu ina maana kwanza basi dawa imewaingia. Tuanzie hapo kwa sababu mpaka unasema kitu kwamba kuna watu wanafanya vitu kwa kukaa trend, ina maana unahofia labda mziki wako cha kwanza haufanyi vizuri, lakini cha pili ambaye yupo pale amefanya vile na kajionyesha, na wewe unataka ufanye kitu kupitia upepo wake.
Yeah. Yeah.
Kwa labda tupite kuna njia hiyo hapo.
Yeah, kabisa.
Sasa mashabiki pia wameipokea tofauti, wanajiuliza kwamba hivi ukubwa wa Alikiba pamoja na Marioo, hizi story ni kwamba kuna jambo pia wanataka wafanye, kuna collab au ni katika tu harakati za moja mbili?
Binafsi nahisi ni collab kwa sababu walikuwa studio, nahisi kuna kitu kinakuja na hawana ngoma wale watu. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Hapo hapo unadhani labda collab yao ikiwa inatoka watavunja kauli ya bwana mkubwa Julai to January?
Lolote linawezekana of course.
Lolote linawezekana.
Yani hakuna Mungu miongoni mwao. Yani lolote linaweza kutokea. Ya, wanaweza kufanya vizuri au huyo aliyesema kwamba atafanya vizuri na anaweza kafanya pia.
Collab gani ya Marioo unaikumbuka?
Sema ngoma itakuwa kali kwa sababu wote ni wasanii wazuri, Alikiba, Marioo, ya, na watu wengi sana wanatamani.
Marioo ngoma gani kali ya Marioo ambao wewe unasema hapa kizazi sana ipige?
Inabidi wapite kwenye mapiano. Sema sasa Alikiba naye aishasema hawezi kupita kwenye mapiano, ila kuna namna inabidi ifanyike yani.
Amapiano.
Yani sipati picha pale Marioo akagonga mapiano moja kali sana na Alikiba.
Oza oza oza.
Yeah.
Kwa hiyo tunajua pia Alikiba na ngoma zake kali, lakini pia ukizingatia pia Marioo naye na ngoma zake kali. Marioo kuna Bia Tamu na ngoma nyingine nyingi kali sana, lakini Bia Tamu ilienda sana na ni amapiano by the way.
Yeah.
Lakini ukija kwa Alikiba ana ngoma pia inaitwa Dodo na video vixen ndani mule ni Hamisa Mobetto, Hamisa Shepu, Hamisa unyama ni mwingi sana.
Oh, location Hotel Verde. Nakumbuka hata timu ya Manara TV imeshawahi kwenda Zanzibar pale, yeah, ikalala pale.
Unyama ni mwingi sana Hotel Verde. Kuna video pia inatembea mitandaoni, alikuwa na mwanae Dylan. Mwisho wa siku alikuwa kama anamfundisha kuruka, nadhani ilikuwa ni mazoezi ya kawaida, lakini sasa kilichokuwa kinatokea ni kwamba baadaye amuonyeshe mtoto kuruka, na ilikuwa kama anaruka, wakunga wanasema hivyo kwamba shepu imekaa sehemu.
Sasa ukijumlisha ile figa yake sasa, yani imagine sasa umejumlisha ile figa yake.
Watu wakauliza vipi Diamond kweli yuko pembeni au kuna namna anapita chini kwa chini?
No, wale wazazi.
Ungekuwa wewe ndio Mondi ha?
Na wale wazazi tu, ingawa wanasema wazazi hawaachani, ila sisi hatutaki kuamini huo msemo.
Sheikh Alhamsu tunul.
Yeah. Au sio?
Ya, mambo ni mengi sana. By the way, vitu ni vingi sana, tuangalie. Na hisi pia itakuwa kuna collab ambayo inakuja kati ya Marioo na Alikiba. Sijui itakuwaje kwa sababu Marioo bwana akikaa kuna ya mapiano ni mmoja wa watu ambao wanafanya vizuri kinyama nyama. Bana, stories zimekuwa mingi sana hapo, kama ambavyo tunajua pia Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wana magoma makali sana.
Yeah.
Nakumbuka ngoma yake ya mwisho inaitwa On Fire.
On fire. Aha, na asali, yani ngoma fulani of course.
Ngoma fulani hivi zimefuatana sana. Lakini pia kwa Marioo ngoma yake ya mwisho inaitwa Yesa. Yupo pia mule Chino wana man, Chino wana man.
Yo.
Yesa, yesa, yesa. Yeah, bana, natamani sana nione
Noma sana, lakini pia kuna ile Jaiva featuring Marioo Super.
Jaiva supu, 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 supu.
Oh, yeah.
Wanasema mbuzi kafia kwa muza supu. Hiyo utakuja kuipiga baadaye, utakuja kujua nani kafia kwa Kwa muuza supu. By the way, kama kutakuwa na collab basi itakuwa ni nzuri sana kwa sababu wote hawa.
Yep.
Ila unajua Alikiba mambo ya mapiano afanyaga. Aisha kufanya mapiano?
Na alisema kwamba hawezi kufanya mapiano, labda ashirikishwe, na kuna ngoma ambayo Abdu Kiba amewahi kumshirikisha na ilikuwa ni ya mapiano of course.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo tutegemee kwamba Marioo kama atakuwa na mapiano anaweza kumshirikisha.
Bana, ngoja tuone itakuwaje. By the way, pia kama itakuwa hivyo, mimi ni miongoni mwa watu ambao naisubiria kwa hamu sana. Hebu tuone inakuwaje.
Au sio?
Bana, story namba 2 kutoka Bongo.
Yep.
Young Lunya, Young Killer. Yes, bana, mambo ni mengi sana.
Yep.
Ngoma gani? Unajua mimi by the way pia ni hip hop. Kipindi hicho yani natoka moja ya ngoma ambayo naikumbuka kutoka kwa Young Lunya ni Vitu Vingi anaita.
Yep.
Kichwa kina vitu vingi ila haimaanishi sikupendi.
Sema mimi hupendi.
Nini? Ona tabia za kishenzi.
Sema mimi napenda ile pale. Hawatuwezi oh. Oh, ngoma fulani hivi ta.
Wanangengeng sana. Lakini ukija kwa mkali huyu hapa anaitwa Young Killer, ana magoma mengi.
Young Killer. Yep.
Kuna goma pia ameshirikishwa na Diamond Platnumz inaitwa Pamela. Wanasema mwenye mdomo wa lipsi sijui nini nini, mwisho wa siku ni miongoni mwa magoma ambayo anafanya vizuri sana.
Ehe. Mwenye kichwa kama nini, Pamela, sijui nini nini.
Unyama ni mwingi sana.
Oh, anoma sana.
Lakini sasa hii imekuja kuzua, ili ni balaa naita, kwa sababu kuna ugomvi ambao ni wa chini chini ambao unakuja kutokea, alafu sema by the way pia unakuja kupush muziki wetu, kwa sababu kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ni kitu kizuri sana.
Yep. Yep.
Sasa picha linapoanza ni kwamba Young Lunya alitoa freestyle yake ambayo inaitwa Freestyle Session 5. By the way ashatoa ya kwanza, ya pili mpaka ya of course imetoka kama siku tatu hivi ambazo zimepita.
Yep. Haina hata wiki moja ile. Yeah. Yep.
Nakumbuka ya kwanza ilitoka kama miaka mitatu ambayo imepita, lakini ambayo inafanya vizuri sana ni Freestyle Session number 3. Aliwachana pia wenzake humo, watu wakamkaushia. Sasa hii ya tano ametoa tena, na miongoni mwa mistari ambayo ameiweka humo ni mistari ambayo kama yani kama amewachana watu, kuna sehemu anasema sijui nini, hauna demu, tunajua unachokifanya, kwa inaonekana kama kuna watu vitu vyao haviendi.
Amemchana. Yeah. Yep.
Sasa watu wameona tusikae kimya, turudi bwana, tuje tufanye jambo letu. Sasa mkali huyu hapa kutoka huko pembeni kabisa mwa kaskazini huko wanamuita Msodoki, kaja kumjibu kwamba na yeye ameitoa kwake, inaitwa Freestyle Session 6. So ukisikiliza humu ndani chali yangu, ukisikiliza humu ndani.
Oya, kamzungumzia Mr. Mnyamwezi mwenyewe.
By the way nimeisikiliza pia ile freestyle, lakini moja ya mistari ambayo naikumbuka mule ni kwamba kwa sababu yule wakati anatoa session 5 alimwambia huwezi kupita mimi ambako napita. Kwa hiyo kamjibu, yani wewe mwanangu mimi napita huko, alafu ulikopita mimi kitambo nishapita huko. Yani mazingira fulani kama kuna vitu ambavyo yeye binafsi ni mkubwa kashamtangulia, kwa hiyo asijichukulie ile kwamba yeye ndio nini.
Yeah.
Lakini nakumbuka mstari wa mwisho kabisa, kapiga kapiga kafua, akamwambia Maza Fanta, wewe na hao wenzio pia wanakusaidia kushare. Yani kwamba yani wewe mimi uniwezi, yani baridi baridi. Tuachane kwanza na mistari ambayo inapatikana humo ndani.
Yep.
Vitu kama hivi katika career yetu hii ya nani hapa, msanii anafanya hivi anafanya hivi, vitu vikae. Unadhani mabifu anajenga sana au anabomoa kwa staili ya namna hii?
Kwanza kwenye hip hop yani hicho ni kitu cha kawaida sana kwa sababu mara nyingi watu wana compare hip hop pamoja na taarabu. Unajua taarabu na hip hop yani ni muziki fulani hivi kama aina moja. Tofauti yake ni kwamba taarabu wanaimba sana wanawake, hip hop wanaume, lakini content zake ni zile zile.
Yeah.
Yani taarabu kuna kuchanana, utacheki kuna sijui Jahazi Modern Taarab, au utakuta kuna kundi lingine wote wanapeana mipasho. Kwa hiyo kwenye hip hop pia kuchanana inaruhusiwa.
So taarabu wanasikiliza sana wadada. Alafu hip hop ndo ile so unyama ni mwingi.
Yani ehe. Lakini yani content zake ni zile zile. Yani kwenye hip hop utakuta mtu anajisifia, si oh ya mimi nani? So sikiza ngoma za Lunya.
Unyama ni mwingi.
Hakuna ngoma ya Lunya ambayo yani hatajisifia. Umeona? Kwa na kwenye Jahazi pia Modern Taarab, si makundi yote ya taarabu. Sikiliza ngoma zao. Yani utakuta ni kujisifia tu.
Kuna mstari mmoja aliuimbaga Lunya, anakwambia yeye yani yeye ndio career kwa yani yeye ndio mwamba, kwa ukimdisi umeharibu career yako. Yani kwamba kwenye industry ya hip hop sasa hivi yeye ndio iko juu.
Yeah.
Kwa hiyo ukimdisi wewe inaonekana kama unapita pembeni huko. Lakini pia sasa mashabiki wamekuja, ni kwamba kuna kauli ambayo inatumika sana, wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. By the way, dogo dogo anajitambuzi Lunya. Sasa hichi kitendo ni kwamba kilichofanyika ni kama inaonekana kama dogo dogo amekuja katika career yake.
Oh.
By the way, Young Killer ameanza kitambo.
Oh.
Kwa inaonekana kama mbuzi kafia kwa muuza supu hivi.
Oh, unahisi nani atashinda hii battle?
Hii battle ni kali. Young Killer ni miongoni mwa marapa wakali sana ambao wanafanya vizuri. Lakini pia sasa unajua hapa kitu ambacho kinatokea ni vyenye ambavyo wanaimba. Yaani ukimsikiliza Young Lunya jinsi anaimba ni swag sana. Yaani kuna unyama fulani ambao anaweka kizazi chetu hichi inakuwa kizazi sana.
Yep.
Lakini ukizingatia kwa Young Killer, Ana umwamba fulani ambao mistari yake ukisikiliza lazima upate kitu.
Yep.
Kwa hiyo mwisho wa siku kile kinapush, alafu unaona kabisa kuna kitu kina, kwa sababu hata ukiangalia kuna trend Young Killer naye kashaingia sasa hivi namba 8 kama sikosei on trending pale YouTube, lakini ukija kwa Young Lunya tayari kashafika mpaka namba 3.
Yep.
Kwa hiyo unaona kabisa watu wanafuatilia na wanatamani kuona. Sema sasa kitu ambacho kimetokea, Young Lunya amesema atawauliza mashabiki zake kama hii freestyle session 6 ni kali, yeye hatatoa kwa sababu ameanza moja, amesema atakuwa na mwendelezo.
So watakuwa wanajibizana, yaani tunategemea pia nani Lunya ajibu, au sio?
Mwendelezo. Sasa yeye amesema hata kujibizana na mtu. Amekwambia mwakani alikuwa anategemea atoe freestyle session 6.
Okay, huoni
Kama itafanya vizuri hatotoa.
kama wameamua kupita na upepo labda wa Disaster Vina pamoja na Rapture, kwa sababu tunaona miezi kadhaa iliyopita walishindana kwa namna hiyo.
Of course unajua game ya sasa hivi inahitaji ubunifu sana. Kwa hiyo ukikaa kimya watu wanakuchukulia kinyonge.
Yep.
Inabidi ufanye kitu. Na mimi pia naamini hichi ambacho amekifanya kwa upande wangu mimi ni kitu kizuri. Unajua bwana, muziki ni biashara.
Yeah.
Tunagombana katika kamera lakini tukirudi huku nyuma fresh, mambo yasiwe mengi sana. Kwa hiyo kama unafanya katika kamera ili mambo yaende, kwa sababu hichi kinaenda, amini usiamini. Lakini kama in real life nao wanafanya hivyo watakuwa nakosea.
Lakini sio mwanzo, yani ukiona haya mabifu yani sio kitu cha mwanzo kabisa, yani ukiona Rapture na Disaster Vina, ukiona Swi Lunya na Young Killer, yani kuna watu zamani walikuwa na beef beef kweli, yani ukicheki labda so hata Kikosi Kazi kwa mfano, kuna Kikosi Kazi alafu pia kuna Weusi, ni watu ambao yani waga wanachanana sana kwenye ngoma zao.
Yeah. Oh, unamjua nayo Mitego? Yeah.
Yep.
Of course ni moja ya vitu ambavyo vinafanya vizuri sana. Eh bwana mtazamaji, tia comment yako hapo. Young Lunya, Young Killer, nani anaweza kumsimamisha mwenzake kutokana na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi?
Upo upande gani?
Vitu ni vingi sana.
Upo upande gani? Upo upande gani?
Mimi Dar es Salaam joto, toa leso jipepe. Ah, bwana hizo zilikuwa story kadhaa ambazo tumepita nazo. Sasa tunaenda kwenye story namba moko.
Oya, hii story baada ya kuiona nimesikitika sana.
Oya, story namba moko.
Nikasema miongoni mwa watu ambao wanavumilia mambo mengi sana ni watu maarufu.
Unasikia sasa wewe?
Unajua mtu kama Diva, hakuna mtu anaamini kwamba Diva alikuwa anapitia magumu yote kwenye uhusiano wake na Sheikh Abdul Razak.
Ah, bwana. Unajua mimi nimeona zile posti kwanza nikafikiria, unajua Aisha wangu mimi bado sijaoa. Sasa nikifikiria mwisho wa siku afu ndo mke wako anakuja kukuweka. Sasa mtazamaji, ngoja tukupitishe kidogo kwenye kile ambacho kimetokea. By the way, Diva alianza kuposti katika Instagram page yake pale kuhusiana na mume wake huyo Sheikh Abdulrazak, kama ambavyo yeye mwenyewe tumuite tu Sheikh.
Sasa hivi tumuite mume au wameachana au tuseme?
Hata sasa hata hili Sheikh lenyewe hili sijui niliweke kwanza pembeni kwa sababu maneno aliongea Diva mule ni makali sana.
Ila
Kwa hiyo tumwanzie hapo kwanza Abdulrazak. Abdulrazak.
Tumzungumzie tu jina lake, tuitoe hiyo nani title.
Abdulrazak. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba inaonekana Diva alikuwa anapitia mateso mengi sana kwenye ndoa yake. Sasa story inaanza ni kwamba amemposti alafu akaandika ujumbe mrefu sana, lakini moja ya vitu ambavyo amevizungumzia humo ndani, kwanza anajuta kabisa kuwa na mshikaji.
Yeah.
Yaani anatamani kama maisha yangekuwa yanaweza kurudi back ile kinyamwezi, yani angerudisha afu vitu vingeanza upya kabisa, kwa sababu yani
Nimeona pia anaeleza kwamba ameeleza kwamba hata kipindi anafunga ndoa anahisi kama akili zilimtoka. Yaani haamini kilichotokea.
sasa kuna vitu hapa na mention. Kwanza amejuta, sawa. Cha pili anasema ilikuwa inaenda kumharibia career yake kwenye ufanyaji wa kazi, kwa sababu kuna muda alikuwa anaenda kwenye kipindi ma stress ni mengi yani ile nini, lakini mwisho wa siku hata bosi wake Diamond Platnumz Simba alikuwa haelewi hicho kitu. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumzia ni kwamba huyu jamaa sijui hata ana roho gani. Yaani sio duniani. Wakifika huko kwa baba la baba ana nafasi yake.
Yeah, oh.
Yaani kamkandia sana, kamkandia sana. Sasa ukipita kwenye hizo jumbe zote vizuri unaona kabisa kuna kitu ambacho kipo. Hivi ndoa nyingi, yaani unajua kwenye ndoa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, lakini nataka tujaribu kupita kwa nini wanaume au wanawake muda mwingine wanatumia vitu vyao ili yani kuweka vitu pembeni. Unajua kwa sababu Diva alichokielezea ni kwamba alikuwa anamlea mshikaji. Yaani kwa maneno yake, sio mimi, yeye mwenyewe anasema kuna muda mshikaji alikuwa anaumwa, ameenda kumlea, si yani alikuwa ana pay bills yani zile.
Kumlea ndo nini? Kumlea.
Sawa, yani hospitali jamaa alikuwa anaumwa, muda mwingine pesa hivi anatoa kwa ajili ya matumizi na harakati nyingine. Sasa kitendo cha kutumia jina lake na vitu vingine, jamaa yule si nani?
Kwani jamaa ana kazi gani? Ana kazi gani tuanzie hapo?
Ni mtaalamu. Wamuita mtaalamu manyumba.
Au ni jobless?
Mtaalamu, sio jobless by the way. Yani mwenyewe anajiita shekhe, lakini kuna watu wanasema pia ni mganga.
Sasa kama ni
Mganga wa kienyeji anatibu.
sasa anamlea vipi wakati ana kazi yake kabisa?
Sasa shekhe si kuna kuzidiwa? Yaani kwa maelezo ya Diva ni kwamba amemzidi, ana kipato kikubwa.
Wewe unaamini hivyo?
Anaweza nikaamini kana namna moja, lakini pia siwezi kujua kwa sababu sijathibitisha jamaa anamiliki nini, lakini kwa maneno ambayo ameongea Diva inaonekana Diva ipo juu kuliko mshikaji.
Au sio?
Ni maneno ya Diva, sio mimi.
Ehe.
Sasa tuanzie kwenye pointi hizo.
Hivi unapopata nafasi ya kuwa na mtu ni lazima umfanyie visa vingi sana kwa sababu unaona unamweza, yani ile kizazi.
Kwanza uhusiano huu hapa nashindwa kuzungumzia kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba Diva anapitia magumu mengi kwenye uhusiano. Yaani wambea wengi sana wamekuwa wakisema hivyo, lakini Diva amekuwa akikanusha.
Yeah, of course.
Kuna time kabisa anasema sio Diva amhudumii, jamaa alikuwa anaumwa. Hicho kipindi kilifika na walimzungumzia sana kwenye media moja hivi mpaka wakawapigia simu wote, lakini wakasema kwamba kila kitu kiko sawa, sio nini. Sasa vitu walikuwa wanavificha, lakini sasa hivi Diva mwenyewe ameaibika. Umeona bana?
Sasa tuna trace back hapo.
Kwa sometimes tunaona kwamba kuficha mambo hakuna faida yote. Yaani likikutokea jaribu kushirikisha watu wako wa karibu ili msolve issues, lakini kuficha ficha afu mwisho wa siku inakuja kujulikana kwamba ni kweli ni uongo.
Bwana, hii story ni nyingi sana na Diva amezungumzia pia kwamba hii story ni kwamba atatoa neno tu neno. Yaani hapa tumejaribu kutoa vile vichache ambavyo vimetokea, lakini amesema atarudi na atazungumza kila kitu. Sasa kupitia hiyo pia kuna watu wameshaanza kumtafuta. Kwambia bwana tunakuwekea kibunda. Kibunda kizito sana kwa ajili ya kuongelea story yake. Yaani kila mmoja watamtafuta. Yaani unajua hapa watu wanataka ukweli.
Si tumwekee shilingi ngapi? Tumwekee shilingi ngapi?
Tutataja. Mimi kiukweli sipo upande wowote. Yaani nisije nikasema kwamba nipo upande, kwa sababu haya maneno kila mmoja anazungumza vyake.
Yep.
Lakini kitu ambacho kikumbukwe tu ni kwamba ndoa ya Diva na huyu jamaa Abdulrazak ambapo anajiita mwenyewe Shehe, watu wameanza kumtoa jina la Shehe kutokana na hichi ambacho kinaendelea. By the way, ndoa yao mpaka sasa hivi ni mwaka mmoja miezi mitatu na siku kadhaa, yani siku kama 10 hivi fulani. Yani kwa sema mwaka mmoja shehe wangu bado ni
Uko nondo, sema umetoboa. Umetoboa. Kuna ndoa za watu maarufu zilidumu miezi mingapi ujue?
ndoa gani ambayo unahisi yani chap to be?
Sasa wanataka tufukuzane kazi. Sasa unajua kuna watu ambao wameanza kuingilia ni ndoa ya Diva pamoja na Abdul Razak. Mtu kama Baba Levo ameshajichagulia upande, amesema yeye anasimama na Sheikh.
Yeah, of course. Upande wa shehe.
Yeah, sasa
Mwijaku ni nani? Ni Diva.
Mwijaku kasimama upande gani?
Ni Diva kwa sababu hata Diva leo asubuhi ameposti picha ya Mwijaku na kumwandikia shukrani sana.
Lakini wale waga wana ugomvi mkubwa sana wale.
Sasa ndio ushangae kwa sababu baba nani Mwijaku ndo ameanza kuposti. Kaposti picha pale ya Diva kwenye Instagram page yake na kuandika kwamba yani asife, wewe unasema ile kumpa moyo, asikate tamaa nini, na asimwamini mtu na kumpa moyo wake wote, kwa sababu hawa binadamu anytime huwa wanabadilika. Kwa hiyo mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba Diva naye akaonesha kama shukrani fulani kwamba it's okay, akamwambia bana shukrani Mwijaku kwa hichi ambacho umenitendea, wewe ni miongoni mwa watu ambao unanipa moyo sana kwa hichi ambacho kinaendelea. Tofauti na hivyo pia kamshukuru pia Diamond Platnumz kwamba ni miongoni mwa watu ambaye muda mwingi anaongea naye alafu anamshauri kwamba ni mapito tu, yani asichukulie kwamba ile unyama ni mwingi sana.
Hapo hapo kwa Mondi, hivi unadhani ni sahihi bosi wako kuingilia kwenye swala la mapenzi? Yaani hapo tuseme sa manager wa Manara TV anakushauri, unajua mpenzi wako yule, unaona ni kitu sahihi?
Sasa kuna vitu viwili. Kuna maisha ndani ya taasisi na kuna maisha nje ya taasisi. Kwa hiyo muda mwingine mnapokuwa nje ya taasisi huenda pia ni marafiki, yani mnashauriana kabisa, bwana unajua hapa umekosea mdogo wangu, hapa dadangu umekosea hivi na hivi. Sasa unaporudi kwenye maisha ya kawaida, it's okay.
Yep.
Yani mimi mtu kunifuata, yani hata wewe sawa hapa unafanya kazi, lakini ikirudi kwamba tupo maskani, unajua bwana Janjizi yule demu wako bwana yule.
Mimi nakushauri yule wa Kigamboni achana naye.
Kuna mwisho wa siku. Kigamboni japo shehe.
Hana future naye.
Unaona wewe ndoa yangu je ina miaka 2 na miezi 6 sasa hivi.
Au sio?
Unataka uniachanishe na mtoto naye yule.
Yep.
Kwa hiyo mwisho wa siku usinitafutie matatizo. Sasa hichi kitu ambacho kipo ni kwamba ngoja tuone final itakuwaje.
Tulipe bili. Yep.
Mimi mwenyewe natamani kuona kwamba sasa upande gani ambao, yani unajua mimi natamani nijue ukweli all in all, kwa sababu bwana hizi stories zinaendelea sana, alafu mwisho wa siku tunaleta vitu ambavyo sivyo.
Sema mi sioni kama tutafahamu.
Bongo imekuwa na au ni kiki, au ni kiki.
Kiki. Sasa Kiki Diva na nini? Ni msanii kwani? Anaimba.
Amepoa sana kwa sababu ameposti posti kama 5. Yani sasa yani hivi kweli una yani au ndio ile kuna haja gani ya kumposti mtu picha ya kwanza unamtagi maelezo mkeka, picha ya pili unamtagi maelezo mkeka?
Hapana, yule kweli anapitia matatizo. Anaumia yani, unajua yani ukiangalia Diva na yule mwamba, Diva ndo alikuwa ame fall sana.
Sema ngoja.
Kwa hiyo yani mkiachana lazima yeye ndo aumie sana.
Wanasemaga pia ukitaka kuoa, nishakushauriwa na moja ya mtu kwamba tafuta mwanamke ambaye anakupenda zaidi.
Yeah.
Yaani usimpende sana mwanamke.
Wanaume hatupendi.
Sasa wewe mbona unaonekana unampenda sana?
Mwanaume unapenda ile nani?
Yes, we back again, Hop Take TZ pamoja na Jan Jizi, trending za kibabe, kipindi namba 1 Tanzania.
Nyama ni mwingi sana.
Tumetoka kuua habari zote kubwa Tanzania, hivi sasa tunahamia barani Afrika. Ebane, Blackface kutoka Nigeria, huyu ni msanii wa zamani sana, amesema kwamba kuna wasanii ambao wanakopi nyimbo zake.
Black facts. Paste, copy na pasting.
Yes, bila ruhusa yake. Amesema kuibiwa ngoma sio noma, lakini kuiba ngoma bila ruhusa. Sasa unajua ni baadhi ya ngoma gani ametaja? Kuna Joha.
Joha.
Hii Joha ni ya Asake. Ehe, sasa amesema kwamba hiyo ngoma
Asaki wa Tandale, Asaki wa wapi?
au sio?
Utani ni mwingi sana Bongo hapa. Bongo fresh sana eh.
Anasema hiyo ngoma bana ameikopi kutoka kwenye ngoma yake inaitwa Abake Super. Umeona bana, kwa Asake alipita pale akakopi, akapita hivi, akapita hivi, akapita hivi.
Swaga nyingi sana.
Yeah. Lakini pia kuna ngoma yake inaitwa Twist and Turn. Huyo jamaa Black.
Twist and turn. Unajua twist and turn inafanyaje? Yaani like you know. Sema dogo mimi ningekuwa dancer ingekuwa unyama sana.
Sasa unajua anasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo Twist and Turn wameikopi Davido, I mean Wizkid na Burna Boy kwenye ile ngoma ya Ginger, ile ngoma ya Ginger.
Where's kid? Where's die? Where's Diro?
Si amekopi.
Jinja nayo amekopi? Ah, sasa shehe wangu mbona sasa mambo yanakuwa mengi sana.
Oh, yeah, zamani kwenye original comedy kulikuwa na hiyo segment ya kukopi. Nilikuwa napenda sana hicho kipande.
Ulikuwa hujazaliwa mdogo wangu. 2010 hiyo.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo kwamba kukopiwa hao ni tatizo Blackface, lakini mkiwa mnakopi basi mwe mnamtaja. Yeah, kwa amewataja wasanii hao watatu, nani Burna Boy amemtaja Wizkid, amemtaja na Asake kwamba anakopi sana ngoma zake.
Ah.
Vipi kwa upande wako, kukopi ni unyama sio unyama? Watu wakomae wenyewe.
Yani tunarudi kwenye point ambayo ameizungumzia, kukopi ni unyama, lakini kuwe na ushirikishwaji ambao taarifa imfikie mhusika. Wewe uwezekani bwana, mimi na pindi langu sasa hivi naitwa trending za kibabe hapa, mimi nahangaika, alafu kesho tu trending
Afu uje uite trending za kimama. Alafu uanzie kipindi chako. Haiwezekani.
au trending sijui za nini. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima kuwe na communication.
Yep.
Hiyo trending tumetolea, lakini sana sana kwa wasanii. Yaani kuna nyimbo hizi kukopi, tumeshaona hata wasanii wetu wanakupigi nyimbo za zamani, unakuta mtu anaibadilisha, lakini kunakuwa na mawasiliano. Kusipokuwa na mawasiliano, mwisho wa siku inaonekana hiyo kitu ni ya kwako, umejimilikisha, alafu mwisho wa siku inakuwa inaleta picha mbovu. Kwa hiyo kama kutakuwa na ile kwamba njoo mwanangu, huwa peane mchongo, tunashirikishana, it's okay. Lakini kama Kinyamwezi unapoa hapo nataka kupiga bobi ile pembeni, inakuwa sio kweli. Kila mtu anatafuta ugali mwanangu.
Na tukumbuke hivi karibuni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamehusishwa na ukopiji huo. Ni huyo Injili alisema kwamba
Hivi ile nyimbo ya nani aliimba Diamond na Mbosso imerudi.
nini? Nini?
Inaitwa nini ile? Nini?
Lakini kibongo bongo swala hilo la kukopi bila ruhusa tumeshawahi kuliona. Yaani kuna ngoma nyingi sana tunasikia zimekopiwa bila ruhusa.
Yeah, of course.
Tunakumbuka pia ya Taniua ya Diamond na Mbosso, Mapenzi.
Mapenzi yataniua. Yeah.
Rudi
Ngoma yenyewe imerudi, yataniua.
bado ipo.
Ipo.
Lakini mwanzoni na hata wewe mwenyewe ukisikiliza sasa hivi, oh, ni mule mule.
Mapenzi yatani, Whitney Wonder we unatusubiria duniani hapo, lakini ndio nyimbo yako hii. Yataniua kweli kweli bwana.
Yes, story namba 2, story namba 2.
Story namba 2 bwana ni kuhusiana na Burna Boy.
Yeah.
By the way, Burna Boy ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana Afrika, yani kinyama nyama. Sasa unajua Afrika tuna tamaduni ambazo huwa tunaziendeleza. So, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Afrika ni Burna Boy. So unajua Afrika bwana kuna vitu ambavyo huwa tunaviendeleza.
Yeah.
Moja kitu ambacho tunakiendeleza bwana ni ngoma za asili. Tanzania hapa tuna makabila mengi sana nini na kwa wa Nigeria.
Na sasa wa Nigeria yani wako serious sana kwenye hicho.
Kibongo bongo watu ambao wanaendeleza sana asili ni pamoja na Wamasai. Wamasai unajua mavazi yao nini ile na kwa Kinyamwezi. Sasa Burna Boy imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu inaonekana kila anapofanyaga show mara nyingi kuna uasili fulani hivi wa Nigeria ambao anauweka. Sasa kuna video fulani imekatwa alafu inatembea kwenye mitandao ambapo watu wengi wanamsifia sana kutokana na hicho ambacho anakifanya, ngoma za asili, vitu vya asili kutoka nyumbani mtu anaviendeleza. Kibongo bongo vipi?
Yep.
Hii nayo tunayo au ni kwa wenzetu tu kutoka Nigeria?
Bongo hapo kwa sababu sisi tunaamini kwamba sanaa na culture ni vitu ambavyo haviwezi kuachana. Kijana umesoma sanaa pale Creative Arts UDSM, kwa unaelewa kabisa kwamba sanaa na utamaduni ni vitu ambavyo huwezi ukaviachanisha.
Yeah, of course. Oi.
Umeona bana? Kwa hiyo wasanii wapo wengi sana wanafanya. Kwa mfano hata Diamond. Diamond unaweza kumuona leo kwenye mapiano, kwenye nini, lakini kuna time anarudi, kuna ngoma zake za kizamani zamani, unaweza kusema alivyorudia ngoma ile ya Saida Karoli.
Anarudi kwenye ngoma zetu.
Umeona? Kwa hiyo ni mule mule ukicheki watu kama kina Alikiba, kuna muda mwingine wanapiga ngoma ambazo yani ni za asili. Kwa mfano unaweza kusema labda zina asili ya Kikongo kule, inaweza sio asili ya Kitanzania lakini zina ukongo fulani hivi, yani zuku fulani hivi, yani lumba fulani hivi, yani Kwa hiyo wasanii wengi wanajaribu.
Kuna uasili fulani hivi.
Kicheki kama Mrisho Mpoto pia ana uasili mwingi sana.
Mrisho Mpoto ni miongoni mwa watu ambao anafanya. Kuna ngoma inaitwa Mjomba.
Yeah.
Mjomba, Mjomba jamaa anapigaga sana. By the way, jamaa pia ana vitu vyake ambavyo ni original sana. Apendagi sana yani kwenda huko. Kwa hiyo hata wa hip hop sana wanapigaga hiyo.
Lakini pia Manifongo pia na ngoma yake ile alifanya na wale watu, lile kundi ambalo lilifanya hapo zamani babu zetu sio alimba nini. Yeah, ile ngoma kali sana Saula inaitwa, na ilichukua tuzo Tanzania Music Awards, ilichukua tuzo kabisa.
Zamani za kale. Yeah, of course.
Kwa hiyo yani asili mzee baba ina madini mengi, yani ukitoa ngoma la asili, hey,
Mnyama ni mwingi. Tutatoa goma moja hapo inaitwa Asili, afu Nyamwezi unakuwa ni mwingi sana.
asili ya Kipare
Sasa we sasa shekhe, mpaka watu wajue humu ni makabila gani humu, mwisho wa siku inakuwa.
wewe sipa.
Sasa sikiliza mtazamaji wa Manara TV, mambo yalikuwa ni mengi sana katika trending za kibabe TZ 255, au sio?
Yap.
Lakini Afrika hapa tumepita na story kadhaa ambazo zimetokea hapo. Nyama ni mwingi sana. Sasa kama kawa, yani kama dawa, jana tumekuletea mrembo fulani hivi.
Leo Whitney Wonder.
Afu sema ujue watu ni nani? Jana watu washaanza kumDM.
Oya. Kwanza unaona ni ile clip tu imeenda mpaka bosi mwenyewe mkubwa Haji Manara kaipenda, ka comment pale.
Kwanza bosi alivyoiona ile clip akaiangalia hivi, afu aka comment fire, fire, fire ni moto.
Yeah. Akasema naam.
Sasa pindi sasa hivi naenda mjini kwa sababu nimepata pia support nzuri kutoka kwa mrembo huyo hapa anaitwa Ni Wanda.
Yep.
Yeye anatupitisha kimataifa. By the way ni mtu kutoka Ganda huyu. Kwa hiyo anajua sana mambo ya mbele huko.
Yeah, anatoka Uganda. Sio? Ya mbele mzee baba, yani akikaa hapa anakuambia Nicki Minaj alizaliwa wapi, akapita shule ya msingi wapi, boyfriend wake wa kwanza alikuwa nani?
Yaani tulikuwa tuna hapo unajua mtoto wa kike. You know what I'm saying?
Oya, vitu vingi sana.
Unyama ni mwingi sana. So by the way tunamaliza hapa Afrika, lakini atakuja Whitney Wonder ataendelea na trending za kibabe duniani huko.
Yep.
Unyama ni mwingi sana.
Hey, hey, mambo vipi? It's your girl Whitney Wonder. Bana, leo kwenye upande wa international stories ziko nyingi sana. As you know, July tunakuwa tunaelekea katika halfway gone, mwaka unakuwa umekuwa halfway gone. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia kama unavyojua summer, ikiwa summer kule kuna vitu kibao, mashow kibao, matua kibao. Sasa leo tuko na mwanamama Madonna, Queen of Pop herself. Huyu ni mwanamama ambaye alianza muziki mwaka 1976. Sijui kama baadhi yenu mlikuwa mmezaliwa, lakini mama zetu tayari walikuwa wamezaliwa. Mwanamama mwenye umri wa miaka 64 mwaka huu Julai alitakiwa kufanya tour yake, the Celebration Tour, lakini unfortunately ikawa postponed kwa kile ambacho kilisemekana kwamba alipata ugonjwa, alipata maambukizi ya bakteria yakampelekea kwenda hospitali na kupelekwa ICU na vitu kama hizo, na taarifa hizi zilitolewa rasmi na manager wake wa muda mrefu. Huyu ni mshikaji anaitwa Guy Oseary. Alitoa taarifa kupitia Instagram page yake akisema kwamba Madonna anapitia wakati mgumu sana, yupo hospitali lakini pia yupo ICU, so atahitaji muda wa kupumzika, kupata matibabu na vitu kama hizo hapo. So show yake ambao wamekuwa wakifanya maandalizi nasikia toka January, imekuwa ni muda mrefu sana wanaandaa, na ilitakiwa ianze tarehe 15 mwezi huu hapa, lakini unfortunately mwezi uliopita ikawa postponed. Sasa baada ya kupostpone show yake, Madonna kuna good news inamuhusu. As we speak, Madonna ameshatoka hospitali na amekuja na ujumbe mzuri sana ambao it's promising kwanza, lakini pia amewashukuru wale wote ambao walikuwa upande wake, familia, friends na wale wote ambao wameweza kuvumilia. Unajua bwana, kuahirisha show wenzetu, mtu akisikia show labda ni miezi 3 ijayo anakuwa tayari ashachukua ticket. Nafikiri unaelewa vitu kaa hizo, ili kwa ajili asije akakosa show kama hizo kubwa. You know the Queen of Pop herself. Tour yake ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2019 if I'm not mistaken. Ni tour ambayo ilifanya vizuri sana. So unaona interval ni muda mrefu sana amekuwa hajafanya show. Sasa kupitia Instagram page yake Madonna ametupa ujumbe huu hapa, namnukuu: "Thank you for your positive energy, prayers and words of healing and encouragement. I felt your love. I'm on the road to recovery and incredibly grateful for all the blessings in my life. My first thought when I woke up in the hospital was my children. And my second thought was that I did not want to disappoint anyone who bought tickets for my tour." Akaendelea kwa kusema kwamba I also didn't want to let down the people who worked tirelessly with me over the last few months to create my show. I hate to disappoint anyone. Lakini hakuishia hapo, akasema kwamba my focus now is on my health and getting stronger. I would assure you I'll be back with you as soon as I can. The current plan is to reschedule the Northern American leg of tour and to begin in October in Europe. So, watu wangu wa Europe, fans wa Madonna wa Europe, This is very good news kwako. Lakini pia kwa wewe ambaye unatazama na ni fan wa Madonna na ulitamani, maybe ungetamani kuwepo katika tour mojawapo ya Madonna, tayari ameshakwambia anajiandaa Oktoba anaweza akafanya tour yake ya Europe. Amereshedo ataifanyia kazi, lakini huku pia akiendelea kupambania afya yake ili aweze kusimama. Mwanadada Madonna, oh sorry, mwanamama Madonna ni mtu ambaye tour hizi zimempa mafanikio makubwa. Tukumbuke kwamba mwaka 2009 alitunukiwa record ya dunia na Guinness kwa ziara ya muziki iliyoingiza pesa nyingi zaidi na msanii wa kike. Baada ya kukamilisha ile tour yake ya Sticky and Sweet. Unaona ni tour hiyo, mtu anatunukiwa Guinness World Record. Lakini pia jana nimezungumzia story ya The Weeknd and I was like, sijui Guinness wameona hii The Weeknd ameweka record ya kuweka mashabiki zaidi ya 160,000 katika uwanja wa London Stadium. So unaweza ukaona ni jinsi gani hivi vitu vinaangaliwa, ujue ukiweka record, ukivunja record unakuwa awarded accordingly. Lakini pia jarida la Forbes la Marekani lilimorodhesha mwanamama huyu mwenye umri wa miaka 64 katika orodha ya wanawake 100 ama wasanii wa kike 100 ambao wamejipatia pesa zao nyingi katika kazi yao muziki. Yupo katika nafasi ya 45 na nafasi hii ni mwanamke aliyejitajirisha zaidi Marekani akiwa na utajiri unaokadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 580. Can you imagine? Kupitia muziki, lakini pia kupitia tour zake amekadiriwa kujipatia wastani wa billion dollars 1.2 kutokana na muziki wake ambao anafanya katika hizi tour ambazo amekuwa akizifanya. Nimekwambia tour yake ya mwisho ilikuwa 2019 na amefanya kuanzia Julai 2019 mpaka March 2020. Unaweza kuona ni miezi yote hiyo amekuwa akijituma, anafanya kazi tirelessly. Unaingiza pesa nyingi ukiwekeza muda wako, nguvu yako na vitu kaa hivyo, pesa lazima utaingiza. Time is money, of course. Watu wazungu wenyewe wanasema hivyo. Bana, tutegemee makubwa kutoka katika tour ya mwanamama Madonna, lakini pia the Queen of Pop herself bado anaendelea kupeleka mziki wa pop on the next, next and above level. That's it with Madonna. Welcome back and we are waiting for you. Story nyingine bwana, the catchy one, ni kuhusiana na ile sheria ambayo ilipitishwa mjini Los Angeles siku 5 zilizopita. And actually hii ni story ambayo siku 5 hizo zilizopita 50 Cent alizungumzia. He was like, hii sheria ya zero bail policy imepitishwa, let's see how it goes in LA, kwa sababu waliona kama uhalifu umeongezeka LA, lakini serikali ama department ya kitengo cha sheria upande wa jiji la Los Angeles wamekuja tena wanasema kwamba wamepitisha sheria ya zero policy. Sheria hii ni sheria ambayo haitomruhusu askari kanzu yoyote kumkamata mhalifu ambaye atafanya mambo ya kuiba, atatumia madawa ya kulevya, atafanya uharibifu. You see that? Makosa haya madogo madogo tunaweza tukasema hivyo, bali watamkamata yule mtu ambaye anakuwa amefanya makosa ya violence offenses, yani yale makosa makubwa, labda mauaji. You feel me? So people sasa hivi it's all over on the internet, watu wametoka wanaanza kulizungumzia kwamba how comes matukio kama hayo ndo yanaongezeka mjini LA, lakini sasa hivi sheria ya zero bail policy inakuja kupitishwa. How comes? Lakini ikumbuke kwamba katika kipindi cha COVID-19, na kumbuka ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2019, sheria hii ilipitishwa, na kipindi hicho kulikuwa kuna matukio mengi sana. So sheria hii ilivyopitishwa, ya lengo lake ilikuwa lipunguze maabusu, wale washtakiwa ambao wamekamatwa ama wafungwa ambao wamekamatwa maabusu. Sheria hii ikapitishwa, lakini ikaja kufutwa mwaka 2020, lakini as we speak imerudi tena. So swali langu ni kwamba hii ndo namna mbadala ya kupunguza watu maabusu au inakuwa inaongeza uhalifu unaongezeka katika jiji la LA kama 50 Cent alivyosema? Mimi sijui. Wewe unanitizama sasa hivi kupitia Manara TV, trending za kibabe. Tupia comment yako hapo chini, niambie hii imekaaje kwa upande wako. Unamuunga mkono 50 ama na wewe una la kwako la kuzungumza? Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV. Usisahau kusubscribe. Check.
Yes, bwana, stories zilikuwa ni nyingi sana katika kipindi cha leo na vibe ilikuwa ni kubwa sana.
Sasa tunaenda kuupa kidogo udhamini mkubwa.
Yep.
By the way, hapa tulipo ni GSM Home, sehemu ambayo unaweza kupata vitanda, viti, vitu vya ndani, yani nazungumzia meza, makabati, inakuwa unyama kabisa. Lakini udhamini mwingine ni GSM Sports, sehemu ambayo unaweza kupata vifaa vya michezo, traki kali, viatu vikali vya michezo, t-shirt kali na kwa unyama kabisa. Lakini wadhamini wengine ni Maxi, Baby Shop, Splash pamoja na Shoe Express. Hili jina Shoe Express, sehemu ambayo unaweza kupata pia viatu vikali. Naona director Mlindo pale ana kiatu fulani Puma kutoka Shoe Express.
Yeah, brand ya Puma.
Mambo ni mengi sana. Lakini pia kwa mbali namuona manager yupo hapa na Amina Mchuka amepiga nguo fulani kutoka Anta, amepiga nguo fulani ya kinyamwezi sana.
Yep. Anta, naona brand ya Anta. Yep.
Unyama ni mwingi kinyama, so
Lakini Whitney Wonder pale ametupia brand gani ile? Adidas, yeah.
Adidas. Alafu yule naye yule na mambo yake yule nyewe Waganda nyie mkunga sana.
Yeah. Mkunga yule, mkunga.
Theo, oh, by the way mambo yalikuwa mazuri sana. Lakini sasa nakukumbusha, unajua sasa hivi kuna punguzo la asilimia zaidi ya 70.
Ya 70.
Bwana ni unyamwezi sana. Na sio tu hapa GSM, wanaita Salamanda Tower hapa Samora.
Yeah. Samora Avenue.
Posta huku. Unajua huku ni posta, watu wengine wanajua hii Salamanda iko Kigamboni.
Tupo Posta. Hatupo Buguruni jamani.
Wengine wanajua ni watu wengine Kigamboni.
Hatupo.
Alafu inakuwa sio kweli. Lakini sio hapa tu Salamanda Tower. Ukienda Mlimani City pale Unyamwezi, ukienda Pugu Unyamwezi, ukienda sijui Msasani unakuwa Unyamwezi. Sasa watu wa mkoani Arusha hatujafika, lakini tunakuja. Sasa kwa watu wa Capital City Dodoma pale unyama ni mwingi.
Capital.
Yaani ukiingia tu pale jijini, hata ukiwa kwenye gari hivi, ukiangalia kwa mbali unaona wa GSM mwanangu tajiri mmoja hivi ambaye anafanya vizuri sana. By the way pia anatarajia kuongeza maduka kwenye mikoa. Wa kwanza utakuwa Arusha, utakuja Mwanza na watu wengine.
Tulikaa naye siku ile tukamshauri, tulikaa naye.
Sija confirm lakini hiyo Arusha kwa sababu tu yani ni aje, lakini tutapewa
Yep.